Naitwa Apostle Johannes John, karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kwamba akili za ex wako unapomfuatia. Akili za ex wako zikoje pale unapotoka ukaanza kumfuatia? Haya ndo moja kwa moja anayokuwazia. Cha kwanza, atajenga hisia za kukufunga wewe. Atajenga hisia za kukufunga wewe. Nikiwa na maana gani? Kwanza, unapokuwa unamfuatia, jua moja kwa moja atakusuffocate, yani ataona wewe ni kama unamnyima hewa. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye field ya kichwa chake atafunga mlango, atahisi kama unambana, unamnyima hewa, kama unamsumbua, kama unamletea shinikizo fulani. Kwa kasi yako ya kuzidi kumfata, kumlilia, kumbembeleza, kumpigania, ndo kasi yako ya kumfanya zidi kufunga milango, kwani ataona ni kama unamnyima hewa, ni kama unamnyima uhuru, kama unamnyima nafasi ya furaha. Lakini cha pili, unapokuwa unamfuatia sana ex wako, moja kwa moja atachelewa kukutambua. Atachelewa kutambua. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunahisi tunapokuwa karibu na watu ambao tunawapenda tunazidi kuwaforce ili watupokee au watuhitaji au waende na sisi, tunahisi labda ndo njia pekee ya kuwa karibu nao. Au muda mwingine unapokuwa unaumia, unateseka, unahangaika, unasumbuka, unampigania mtu, unahisi kwamba sasa kwenye kichwa chake ndo nipo. Hapana. Mtu unapokuwa karibu na unaleta maneno kama ya kumshurutisha au mazingira ya kumfosi au unaomba msamaha kwa kumlazimisha, hiyo yote huwa inatengeneza ukuta kwako. Kwa sababu gani? Ataona atakutoa kwenye level ya watu ambao wanaweza wao ni wa thamani kwake, anakuweka kwenye level ya watu wasumbufu, watu ambao hawatulii, watu ambao hawajielewi, watu ambao hawana misimamo, hawana misingi, na watu ambao hawajiamini, lakini pia hawawezi kujisimamia na kuishi maisha yao wenyewe. Kwa hiyo utafanya afunge vioo vya mbao na pia utafanya afunge milango zaidi. Unaona? Lakini kitu cha tatu ni kupunguza thamani yako. Unapokuwa unamlilia kihisia na kimahaba, unapunguza thamani yako. Ni kwa sababu gani? Unapokuwa umemwachia mtu uhuru na ukatengeneza heshima ya maisha yako, moja kwa moja mtu atakuogopa, moja kwa moja mtu atakuona wewe ni bora, moja kwa moja mtu atajua kwamba wewe unaweza kuishi hata bila yeye. Sasa unapokuwa umegeuka msumbufu, unamtafuta sana, unampigania sana, unambembeleza sana, unajikomba kwake sana, hayo yote huwa yanaonyesha kwamba wewe huna maisha yako, bali bila yeye wewe huwezi. Kwa hicho kitu kinampa kiburi. Sasa kiburi hicho ili ukivunje, kuwa mbali naye, usimsumbue. Lakini kitu cha nne, unaunda vikwazo vikubwa zaidi. Yaani kasi yako ya kumtafuta, kasi yako ya kumlilia, kasi yako ya kumbembeleza, kasi yako ya kumpigania, ndo kasi yako ya kutengeneza vikwazo vya kuzidi kukuwekea vikwazo zaidi. Nikiwa na maana gani? Iko hivi, piga picha wewe mwenyewe. Kwa mfano, wewe mtu aje aanze kukusumbua sumbua kila wakati anakupigia simu, au kila wakati anakutumia message, au kila wakati anakubembeleza, au kila wakati anakuomba msamaha, au kila wakati anakulazimisha juu ya kitu fulani, ungejisikiaje? Kwa ile hali unayoisikia wewe ndo hiyo inaweza izidi zaidi, kwa sababu kila mwanadamu ana namna anavyo perceive. Kwa hiyo matukio yote ya kuomba, misukosuko yoyote ya kumlazimisha kihisia, hiyo huwa sio ishara ya upendo, bali inatengeneza hofu kwako kisaikolojia na kumfanya aweke vizuizi zaidi ili azidi kukukomoa. Kwa sababu kihalisia nature ya mwanadamu inahitaji ikomoe, inahitaji itese, inahitaji iumize, inahitaji ihangaikiwe, inahitaji itese watu. Kwa hiyo unapozidi kujifanya kama unamtafuta, unamlilia, unambembeleza, unapiga simu, unaonekana mdhaifu, ndugu yangu, unazidi kumpa kichwa na kumvimbisha kichwa. Sasa ili uweze kupasua kichwa chake na vifungo vya kukudharau, anza na wewe kumwona wa kawaida, anza kujiweka mbali, anza kutompigania, anza kutomlilia, anza kutompigia magoti.
Hata kama ulimkosea, umeshaomba msamaha, ukamaanisha, ukabadilika, usizidi kuforce. Au yeye amekuacha, umeshaomba msamaha, unaomba wa nini na mtu kakuacha tena kakosea wewe? Ndugu yangu, kumbuka wewe ni mwanadamu hapa duniani na wewe una thamani pia kama kiumbe chochote. Kwa usipotambua thamani yako, kila wakati utakuwa unapelekeshwa kama gari bovu. Lakini kitu cha tano, utahakikisha unawafundisha kushindwa kurekebisha ndoa, bali wao watajua wewe ndo una jukumu la kurekebisha. Watakupa majukumu ya kurekebisha hayo mahusiano au huo uchumba au ndoa. Utajikuta wewe ndo umebeba jukumu 100%, kwa sababu mtu yeyote anayepambania kitu, ina maana ndo anayehitaji kitu. Kama anahitaji kitu, watu huwa wanamwachia yule mtu ili alipe gharama. Kwa hiyo utalipa gharama ya fedha, utalipa gharama ya muda, utalipa gharama ya nguvu. Hata kama muda mwingine mwenzako ndo kakuonea, kakutesa. Mtu aliyekutesa, aliyekuumiza, aliyekuacha, rafiki yangu, usianze kuhangaika kumvuta karibu. Unachohitaji, jitengeneze, jithamini, jiweke smart, jiweke vizuri, boresha maisha yako. Hiyo ndo tiketi ya kumvuta mtu. Wanadamu wengi duniani huwa tunahisi kwamba tunaweza tuwaforce watu kubadilika, lakini mimi nataka nikupe uhakika, unapobadilika wewe kama wewe, utamtengenezea kiu, uhitaji, na ataanza kukulilia, kukubembeleza na kukukimbilia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kufuatilia mafundisho yangu. Watu wengi ambao wamenifuatilia wakasoma vitabu, lakini pia wakachukua mafundisho yangu, wote ex zao wamerudi, lakini pia wanaishi kwa furaha ndani ya ndoa, ndani ya uchumba, na wachumba wameweza kugeuka kuwa ni wanandoa. Una tatizo la uchumba kwamba haupati matokeo na unaachwa kirahisi na unaachwa na kila mtu. Ni miaka mingapi imepita? 50, 30, 20, utapata kirahisi mchana kweupe. Je, umetengwa, umeachwa, ni miaka 20, 30, 40, 50, unamhitaji mwenzi wako mrudiane, ni rahisi tu, nitafute, tutakupa majibu. Una maumivu ya mapenzi, unataka kunywa sumu, umefika ile level kwenye maisha yako kwamba unaona ni kama kila kitu hakifai kabisa kwenye maisha. Wewe usiache kunitafuta, nakupa uhakika utapata majawabu 100%. Kumbuka nimejipanga na tumejipanga kukuhudumia. Sisi unapotutafuta tuna vitabu, lakini pia tuna ushauri. Mimi nakupa uhakika watu wengi 90%, 100% walionitafuta wamepata majawabu, wamepata matokeo. Na wewe leo unahitaji matokeo kwenye maisha, unataka kuwa nyota, unahitaji kung'ara, unahitaji kuvutia, unahitaji ndoa, unahitaji uchumba, unahitaji mafanikio, unahitaji mahusiano yenye baraka, unahitaji kuwa ni mtu ambaye utampendeza Mungu. Ni nini unahitaji kwenye maisha? Usiache kututafuta. Sasa tuna vitabu zaidi ya 100 na tutaweza kukusaidia. I love you guys. Thank you for watching. I'm called Johannes. Thank you in Jesus. Thank you.